Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Kabla hatujaenda kuona kipande cha pili cha SGR Morogoro kupitia jiji la Dodoma mpaka Makutupora, tusikie rais anasemaje kuhusu reli.
Kwa upande wa usafiri wa reli, tumepanga kuendelea kuimarisha usafiri wa reli ya kati na Tazara. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma na kuanza ujenzi wa vipande vya reli ya Mwanza Isaka, Makutupora Tabora, Tabora Isaka hadi Tabora Kigoma na Kaliua Mpanda hadi Karema. Zaidi ya hapo, tutanunua vichwa vya treni ya njia kuu 39 na kukarabati 31. Tutanunua mabehewa ya mizigo 800 na kukarabati 690, na pia tutanunua mabehewa 37 ya abiria na kukarabati mabehewa 60.
Mtazamaji, hapa sasa tunaanzia Morogoro Passenger Station, kituo cha abiria cha Morogoro kwenda mbele, na hapo sasa ni kipande kati ya manispaa ya Morogoro na Mkata. Mtazamaji, tizama upande wa kulia wa skrini yako, utaona kuna ramani. Ramani inaendelea kupokea kivuli cheusi ikiashiria eneo ambalo tuko kwa wakati huo katika kuitizama video. Hii imefanywa ili kukufanya mtazamaji kuelewa vizuri zaidi kwamba wapi mradi umefikia kiuhalisia. Unapoona kuzidi kuona weusi ukizidi kusonga mbele, ndio utambue kwamba tunazidi kwenda mbele. Kwa kifupi, kipande cha kutoka Morogoro mjini mpaka Mkata kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 55, wakati kipande kizima Morogoro to Makutupora kimekamilika kwa zaidi ya asilimia 40. Tizama sehemu za uchakataji wa kokoto, na kisha hapa tunaingia Mkata Station. Hiki ni kituo cha abiria cha Mkata. Kisha kutoka hapo Mkata kuna kipande cha pili cha kutoka Mkata mpaka Kilosa. Kilosa ni moja ya kituo kikubwa katika mradi huu. Baada ya kituo cha Morogoro ni Kilosa na baada ya Kilosa ni Dodoma. Sasa hapo endelea kutizama na ni mfumo ni ule ule. Tizama mkono wako wa kulia, utaona kwamba kuna alama ya ramani na weusi au giza linaendelea kuonekana. Yani mkanda huo unazidi kubadilika rangi kuashiria inazidi kusonga mbele video na eneo lote unaloliona. Hiki hapa ni kituo cha Morogoro cha Kilosa Passenger Station. Kilosa ni mji mkubwa kidogo katika mradi huu ukiondoa miji mikubwa kama Morogoro na Dodoma. Kwa katikati hapo Kilosa ni kituo kikubwa ambacho hata treni za kasi za masafa marefu yani express zitakuwa zikisimama Kilosa, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Tizama sasa, tunatoka kituo cha Kilosa tunaenda kuitafuta Kidete. Twende kwa pamoja mtazamaji mpaka tunaenda kufika Makutupora ya mkoani Singida. Na wale ambao huwa wanafikiri Makutupora haiko Singida, basi leo watajifunza kupitia hii ramani. Tizama hapa tunakutana kunako mahandaki. Unajua reli kama inavyojulikana, kuna sehemu inapasua milima. Sasa pasua mlima ili reli ipite, pasua pasua pasua, lakini unafika mbele unakuta mlima ambao huwezi kuupasua tena. Basi hapo inabidi utoboe tundu ndani kwa ndani, wenyewe sasa wanaitaga mahandaki au tunnels. Sasa haya mahandaki ya ndani kwa ndani, reli itasakata humo ndani, inapenya. Madaraja ya mito kama hilo la mto Mkua liko vizuri kabisa. Tizama tuta la reli limewekwa sehemu nyingi, earthworks zinamalizika na tuta limekaa vizuri kabisa. Nikukumbushe tu katika shughuli za ujenzi wa reli, ukiona tuta limekaa basi amini kazi imekamilika kwa zaidi ya asilimia 60. Hiki ni kituo au kiwanda cha uchakataji wa kokoto ambazo ni muhimu katika reli, katika kujenga mahandaki, katika kujenga makaravati, kujenga madaraja na kila kitu. Hapa tunaona mahandaki ambapo Ni handaki ziko jumla 4 katika eneo hilo la katikati ya Kilosa na Kidete. Tizama mambo yanavyokuwa, kilomita kama 290 hivyo unakutana na mahandaki hivyo, kilomita kama 300 na kitu, 300 kama na kitu mpaka 320 unakuwa unakiacha kituo cha Kidete. Sasa tunaingia eneo la katikati ya Kidete na Gulwe. Tizama mkono wako wa kulia, utaendelea kuona ramani hiyo ikikuonyesha wapi tuko. Wakati video inazidi kusogea mbele, basi kwenye ile ramani utakuwa ukishuhudia wapi upo kwa mujibu wa eneo husika, yani katikati ya Kidete na Gulwe. Wakati huu unapotizama video unajua hapa ni sehemu fulani. Mtazamaji, kumbuka mradi huu ni wa kipekee na ni wa aina yake. Rais umemsikia hapo nyuma ameeleza nini? Mabehewa zaidi ya 800 kukarabatiwa, mabehewa zaidi ya 800 mapya kununuliwa, vichwa vya treni zaidi ya 39 kununuliwa, vichwa vya treni zaidi ya 37 kukarabatiwa. Jumla tutakuwa na vichwa vya treni zaidi ya 80 na mabehewa zaidi ya 1700 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Ni idadi kubwa sana ya vichwa vya treni na idadi kubwa sana ya mabehewa 1700. Tunatoka Gulwe tunaitafuta Igandu. Hili ni eneo kati ya Gulwe na Igandu. Baada ya hapo tutatoka Igandu tutaendelea kutafuta Dodoma. Dodoma tutaona Dodoma jiji, lakini kutoka Dodoma tutaitafuta kama kawaida Bahi mpaka Makutupora. Unaambiwa sasa hili ni eneo kati ya Gulwe na Igandu. Endelea kutizama na kuona. Hizi maeneo ambayo yanatajwa madogo madogo kama Kidete, Mkata, Gulwe, Igandu ni maeneo ambayo treni za ordinary zitakuwa zikisimama. Hizo hizo nazo ni za umeme pia, lakini treni za express ambazo pia nazo ni za umeme zitakuwa hazisimami, zitakuwa zinapita kwa 160 per hour zikitembea zikitafuta Dodoma jiji, na Kilosa zitasimama na Morogoro mjini zikitoka Dar es Salaam. Kwa jumla vituo vinne zinasimama kabla ya kuingia katika sehemu itwayo Singida. Endelea kutizama eneo kubwa ambalo limeshakamilika kabisa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR. Pembeni unashuhudia reli ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway au Metric Gauge Railway, reli yenye upana wa mita 1, lakini hii standard yenye upana wa mita mpaka 1.2. Hapa sasa tunakuta ni eneo katikati ya Igandu na jiji la Dodoma. Sasa hapa tunalitafuta jiji la Dodoma. Hapa sasa tunaanza na hiki kituo cha uchakataji wa mawe ili kutengeneza kokoto, kisha tunaendelea kusonga mbele. Kumbuka kokoto ni muhimu kuliko kawaida. Reli yote huwaga inajaa mataaluma, vyuma, nguzo za umeme na kokoto. Hicho ndio vitu vinavyohitajika kwa asilimia kubwa kuliko vitu vingine vyote. Ili kusitokee mmomonyoko wa udongo, lazima reli yote imwagwe kokoto, ili kana kwamba mvua na maji vikitua vitue vigonge kokoto visiharibu wala kuchukua udongo. Lakini pia treni yenyewe inapopita kwenye reli isitimue vumbi, izikanyage zile kokoto, ule uvungu wake upulize kokoto, kusiwe na vumbi. Na ikitimua vumbi maana yake itachafuka, kutakuwa shida, lakini pia itakuwa inapotimua vumbi inaharibu udongo. Tunaendelea kusonga mbele, tunaitafuta jiji la Dodoma, wenyewe wanaita the Dodoma City, the capital city of Tanzania. Tunatafuta the capital city of TZ. Tuendelee kusonga mbele, tuendelee kusonga mbele. Unaambiwa tunaitafuta Dodoma na Dodoma hii hapa imetafutika. Hili ni eneo la Dodoma na hapa unaambiwa ni sehemu ambapo kituo cha abiria cha Dodoma kitajengwa. Umepaona hapo, bado hakijaanza mchakato lakini kitajengwa. Basi tunaendelea kusonga mbele. Sasa hapa ni eneo kati ya Dodoma na Bahi. Wale wakazi wa wilaya ya Bahi, kumbukeni hamjaachwa. Reli hii ukitoka Dodoma unaingia Bahi, ukitoka Bahi unaachana na mkoa wa Dodoma kabisa, unaitafuta Makutupora ya mkoani Singida.
Sasa hapa ni eneo kati ya Bahi na Dodoma ambalo lenyewe liko kwenye stage ya Earthworks. Hapo tunaongozana moja kwa moja na MGR. Hiyo ya pembeni ni MGR. MGR isikuchanganye, hili eneo la katikati ndio SGR. Na hapo sasa tunaiacha Bahi, tunaanza kuitafuta Makutupora. Makutupora ndio mwisho wa phase 2 ambayo imetokea Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Wakati huu sasa ni kukumbushe kugonga like na kusubscribe hapa Jenafa TV na utuachie maoni, unasemaje kuhusu mradi huu mkubwa na yale uliyoyasikia rais akiyaongea hapo mwanzoni. Karibu gonga like.